Za wanachama wake. Mashirika haya sasa yameitaka serikali kuu kupitia idara ya fedha na ile ya teknolojia kuwapa usaidizi unaohitajika na vilevile kuweka sheria thabiti za kulinda mashirika ya umma. Haya ni kulingana na usimamizi wa shirika la wafanyikazi wa chuo kikuu cha Kenyatta la Kenversity Sacco, ambao wamesema kwamba changamoto hiyo inagharimu fedha nyingi kuweka ulinzi thabiti. Hata hivyo, wametoa hakikisho kwa wanachama wao kwamba kama shirika wamewekeza vilivyo katika masuala ya teknolojia. Wakati huo huo, shirika hilo limetangaza kufungua milango yake kwa Wakenya wote katika jitihada za kuongeza uwanachama wake kutoka 8,000 hadi 16,000 kabla ya mwaka 2025.
Any attack on our system. When we hear attacks elsewhere, we add our firewalls, we add our systems. So the main challenge that we have today is the cyber security. What we would wish the government to do on this is if a law could be put that there is a system audit.
We have been asking as SACCOs is to be also included in the government ICT system so that we're able to access the financial institutions. And also the government to continuously support us in terms of assisting us in the regulations that are friendly to the membership.
I've been a member for the last 18 years, and every time I want to step out, I realize that there are benefits. There are so many benefits. There are loans given, different products and services. We have so many loans. Anytime you need a loan, you get an advance loan, you can get an emergency loan, and the rates are very good.
Na utalii wa vita vya kwanza vya dunia huko Taita Taveta umechukua sura mpya baada ya kituo cha makavazi ya vita vya kwanza vya dunia kujengwa huko Maktau.